Lakini sasa jamani, tuulizane tu kitu kimoja kama Watanzania kwa pamoja, hivi sisi ni wa kufanywa kama mandondocha katika nchi yetu, kwamba kila ripoti ya CAG inayokuja inaonyesha CCM wanavyoshindana kuiba, kwa sababu wanashindana kuiba. Huenda ikawa ukitaka uwe mwana CCM mzuri ni lazima uwe mwizi mzuri. Usipokuwa mwizi mzuri huwezi kuwa mwana CCM mzuri. Kwa sababu nasema mwana CCM mzuri ni mwizi, kwa sababu siku hizi hata ukitaka kupata kazi serikalini lazima uwe mwana CCM. Ukiwa chama kingine huwezi kupewa nafasi hiyo. Na ndio maana hata wale waliokuwa wanachukuliwa, hata marehemu mkuu wa mkoa alikuwa mkuu wa Kilimanjaro, mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro nadhani alikuwa ACT, alikuwa mgombea urais, alipochaguliwa kuwa mkuu wa mkoa, yes, alibadilishwa, alilazimika kuwa mwana CCM ili kusudi akawe mkuu wa mkoa.
Anangwira, ndio.
Kwa mantikio, ukitaka kuwa ndani ya mfumo lazima uwe mwana CCM, na ndio maana tunasema kwamba CCM ndio kiongozi wa wizi katika nchi hii. Ukitaka ukifuatilia ripoti nzima ya CAG, hakuna sehemu ambako hajagusa kuna wizi. Mpaka magari yameibiwa, yamenunuliwa, yani yamenunuliwa magari hewa. Gari hewa 300 kama sikosei, 100 na ngapi sijui, gari hewa hazijulikani zimeingia wapi. Bado tumekaa tunafurahia haya wanayofanya CCM, alafu tunakuja tunalalamika. Na ifikie hatua basi tukubaliane tuko pamoja jamani. Sasa is enough, tuingie barabarani basi. Yakamatwe majizi yote haya, majizi yote haya yaloiba yakamatwe, yapelekwe panapostahili, yafunguliwe mashtaka, kama ni kufilisiwa yafilisiwe, kama ni kufungwa yafungwe. Haiwezekani vijitu vidogo vidogo vinaiba kuku mitaani huku vinafungwa vinauliwa. Kwa nini tusiue haya majizi? Au basi kama hawawezi kuwajibishana wao, waturuhusu sasa sisi tukamate mwenye panga haya, mwenye kisu haya, tuyakamate haya majizi. Kama ni kuyakatakata mapanga, tuyakatekate mapanga sisi, ili kusudi tufikie huko. Sasa labda huenda kutasaidia, kwa sababu wao kwa wao wanaoneana aibu. Atamgusa nani ambaye yuko wanahitaji Kiswahili kizuri, ambaye yuko safi? Nani ambaye yuko safi? Hakuna. Ndio maana wewe huyu akiiba anajua kabisa huyu kaiba bilioni 10. Akimuuliza mwenzake anambia wewe mwana umechukua 15. Nani atakayemwambia mwenzake mwizi? Hakuna. Jamani, haya yote haya kama tungekuwa na katiba nzuri, ndio kipindi kile nilisema kwamba tunaweza tukafanya kitu kama partition, ambayo tukishaona hili ni jizi tunalipigia kura labda 15,000 20,000. Bwana wewe umeambiwa kwamba ni mwizi, watu wote wamesema wewe ni mwizi, achia ngazi uende mahakamani ukajitetea huko, ukutana na TAKUKURU, na kama TAKUKURU nao pia wanahusika nao waingizwe pia kwenye TAKUKURU nyingine ya kuwachunguza na wao. Haiwezekani kila siku watu tuongelee wizi wa CCM alafu wao wanatuona kama mafala fulani, tumekaa tu hivi tunawazungumzia wao, maisha yao yanakwenda mbele, hawana wasiwasi, wanakula bata huku juu. Ukija ukiangalia magharama tunazidi kuwekewa, sijui ving'amuzi bei juu, matozo kila sehemu. Naamini baada ya miaka michache hapo mbele tutakuja kuambia hata pengine tulipia hata tozo ya kuhema, ili kusudi tu waendelee, tuzidi kuwanufaisha hao wawili watatu wengine ambao wanavimba kila siku kupitia majasho yetu sisi. Ifikie hatua Tanzania tumeshindwa kuwapigia kelele hawa majizi, basi tukubaliane sasa kwa nguvu moja, tuingie barabarani tudai katiba itakayowajibisha haya majizi, itakayowajibisha masisimu yote, ili kusudi tuweze kumfunga kila mtu. Haiwezekani Sabaya kakata watu miguu, kakata watu masikio, leo Sabaya yuko uraiani kwa sababu tu amelipa pesa ambazo pia hizo pesa alizipata kwa kunyang'anya watu, alafu bado tunashangilia. No, hii nchi bwana, haiwezekani. Tumefanywa wajinga vya kutosha, tumefanywa wapumbavu vya kutosha, na bado tunazidi kufanywa wapumbavu, na sisi tunazidi kuwachekea hawa CCM. Tufanywe nini sasa ili kusudi tuone haya yanayofanyika hayako sahihi? Kwa sababu ukitaka kujua CCM ni wezi, soma ripoti ya CAG, chukua hata kama ni siku mbili kuisoma kidogo kidogo, taratibu taratibu, upate kuielewa, alafu ndo utagundua wizi wa CCM Na hiyo sio mwisho wao kuiba, wataendelea kuiba, na mwakani tena ripoti nyingine CAG itakapotoka utakuja kukuta manyago zaidi ya haya. Tufanye nini wa Tanzania? Tuache unafiki, hii kudanganywa na shilingi 5,000 na vitenge sijui vya CCM sijui vikapero havitotufikisha popote. Tukubaliane, tuingie barabarani, tudai katiba mpya itakayowajibisha majizi. Otherwise hakuna tunachokifanya, hatutosalimika. Kila siku tutaongezewa matozo ya kila aina. Hao puuzi miaka michache iliyopita waliokota mpaka vichwa vya treni. Sasa sijui nani atakayeweza kuokota japo kigari kimoja tu utakayeweza kuokota wapi? Waliokota mpaka vichwa vya treni, lakini baadaye vikaja vikauzwa. Sijajua aliyenunua alimlipa nani. Huo wote ni wizi tu unaofanyika. Dada Maria, nchi hii wizi uko wa kila aina, na ndo nchi inayoongoza kwa wizi, lakini na ndo wananchi ambao wameridhika kwa wizi wao wanaofanyiwa katika nchi inayoongoza kwa kuridhika kwa wizi ni Tanzania. Tumeridhika na wizi huo wa Tanzania tunaofanyiwa na CCM. Kama tungekuwa haturidhiki tungeshaingia barabarani. Asante sana Maria.